Assalamu alaikum. Leo ninatengeneza mishkaki ya nyama ya mbuzi. Niko na nyama, niko na manjano kidogo, niko na pilipili, niko na thumu na tangawizi, nipo na paprika, nipo na chumvi, nipo na binzari nyembamba na pilipili manga. Haya, na hapo nipo na tamarind paste, ukwaju, lakini kwangu ushatengenezwa huu ni sauce, na niko na olive oil. Haya, na hapa niko na ndimu. Haya, kwa kwanza bismillahi, nitaweka ndimu kama hivi, nitaweka pia olive oil, halafu kisha nitaweka ukwaju, nitaweka sosi ya ukwaju kama hivi. Haya, na kisha nitaweka viungo vyangu na kisha nitachanganya. Haya, na baada ya hapo nimeiweka kiasi na nitakuja kuichoma sasa kwenye hii miti yake. Nitakuja kuidunga kama hivi. Kama hivi. Haya, na hapa ni baada ya kumaliza kuchoma yote. Nitaichoma kwenye oven lakini natumia aluminium. Haya, nitaweka aluminium langu kama hivi, nitaipanga. Na baada ya kuipanga kama hivi nitaifunga. Sikuiweka sana wakati nimeiwekea viungo. Kwa hiyo nitaifunga alafu kisha nitarudi baadaye kufanyaje kuichoma. Nitaweka kama nusu saa hivi. Niliweka kama nusu saa alafu nikaja kufanyaje? Nikaja kuendelea kuchoma. Kwa hiyo nitaifunga. Nitaifunga kama hivi. Na kisha baada ya muda kidogo nitakuja kuifungua na kuiweka kwenye sinia na kuiweka oven. Nimeichoma kupitia oven, kutumia oven. Haya, kwa hiyo kama hivyo, alafu kisha nitaweka oven kama hivi. Haya, na baada ya hapa ni baada ya kutoa oven, imeiva vizuri kama hivi. Nitaipanga kwenye sahani yangu kama hivi, alafu kisha nitaweka ndimu na nitachagua unapenda kutumia sosi gani, kama ni chili sauce ama hii nyingine, ila mimi nimeipenda hii, ile kule ina pilipili zaidi. Haya, kwa hiyo mpaka hapo mishkaki yangu ya nyama ya mbuzi iko tayari. Karibuni wapendwa, msisahau kusubscribe channel yangu.